Miongoni mwa majina yanayotajwa katika dunia ya sasa, huwezi kuacha kulitaja jina la Volodymyr Zelensky, rais wa taifa la Ukraine anayepambana vita dhidi ya taifa la Urusi. Wengi pengine hawajamfahamu hasa huyu Volodymyr Zelensky ni nani hasa. Ni mmoja kati ya marais ambao wana historia za kipekee sana, na hii ni kutokana na yeye kutoka katika uchekeshaji, uigizaji mpaka kuwa rais wa taifa. Yani kwa Tanzania tuzungumzie labda pengine Mkude Simba Kitale, kutoka uchekeshaji anapiga kampeni halafu anaingia katika urais. Kwa hiyo washikaji zake wale wakina Chapombe na wengine wananukia nukia ofisi hivi ya Ikulu. Kwa upande wa rais huyu, amekuwa ni mmoja kati ya watu wenye historia za kipekee kutokana na vile ambavyo alivyoingia katika siasa katika wakati ambao hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anadhani kama angekuja kuwania urais na kuushinda. Amekuwa rais tangu mwaka 2019 na ameliongoza taifa la Ukraine ambapo wanaendelea kupambana na taifa la Urusi akitetea nchi yake. Ameonekana mara kadhaa katika picha mbalimbali akiwa ameshika silaha, amevaa nguo za jeshi, ameingia mtaani naye kupambana na wanajeshi wa Urusi ambao wameingia katika taifa la Ukraine kwa ajili ya kulidhibiti taifa hilo. Rais huyu amezaliwa Januari 25 mwaka 1978 katika jiji la Kryvyi lililoko katika taifa la Ukraine. Amezaliwa na wazazi ambao wameelezwa kuwa na asili ya Kiyahudi. Volodymyr Zelensky anaelezwa kuwa alisoma shule akiwa katika jiji hilo hilo la Kryvyi, akiwa na uwezo wa kuzungumza Kirusi, lakini pia akiwa na uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Mwaka 1995 akajiunga na chuo cha masuala ya uchumi, yani Kryvyi Economic Institute, na ilipofika mwaka 2000 akawa amehitimu masomo yake katika ngazi ya degree, na hapa alitoka akiwa na degree ya sheria. Pamoja na kwamba Zelensky alikuwa na cheti lakini pia na leseni ya kufanya masuala ya sheria, aliamua kubadilisha career yake na kuanza masuala ya uigizaji pamoja na uchekeshaji. Na hii inaelezwa kuwa alianza kuonesha dalili hizo akiwa bado yuko chuoni, na hiyo ilikuwa ni kutokana na yeye kupendelea sana kwenda katika maeneo ambako movie zilikuwa zinaoneshwa. Ilipofika mwaka 1997 akajiunga na kundi moja lililofahamika kwa jina la Kvartal 95, yani Kvartal 95, kundi ambalo lilikuwa ni kundi la sanaa kwa maana ya uchekeshaji pamoja na uigizaji. Wakati akiwa na kundi hilo, kukafanyika mashindano ambayo yalikuwa yakihusisha vikundi vya uchekeshaji pamoja na uigizaji, ambapo kundi lao likawa ni miongoni mwa makundi ambayo yamefanya vizuri sana miongoni mwa mataifa huru. Jina la Volodymyr Zelensky likaanza kupata umaarufu siku hadi siku kupitia vipindi mbalimbali vya televisheni, hasa akiwa katika uhusika wa uchekeshaji. Ilipofika mwaka 2003 wakaamua kuliboresha kundi kutoka katika kundi la kawaida na sasa kuanzisha studio ambazo zilifahamika kwa jina hilo hilo la Kvartal 95. Kuanzia hapo jina la Volodymyr Zelensky likapata umaarufu zaidi na zaidi, hasa pale ambapo yeye alipopewa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa kundi hilo. Wakati akiendelea na shughuli zake katika studio hizo, akateuliwa kuwa mkuu wa uzalishaji katika kituo cha televisheni cha taifa hilo la Ukraine cha Inter TV. Ilipofika mwaka 2012 akaamua kuachana na kituo hicho na kurejea tena katika studio zake za Kvartal 95 na kuendelea na shughuli za uzalishaji wa filamu za vichekesho pamoja na filamu za kihistoria. Na safari hii akawa amejiunga na mtandao katika taifa la Ukraine unafahamika kama 1+1. Unaelezwa kuwa ni mtandao ambao unamilikiwa na tajiri mkubwa na wa kutupa anayefahamika kwa jina la Ihor Kolomoisky. Muungano wa tajiri huyu Ihor Kolomoisky ulikuja baadaye ukamletea shida kidogo hivi Volodymyr Zelensky wakati ambapo alipoonyesha nia ya kuingia katika siasa na kuwania urais. Ilikuwa ni pale ambapo baadhi ya watu walianza kuhoji kuhusiana na utajiri wa kutupa ambao bwana huyo alikuwa akiumiliki, na wengi wakimuhusisha na masuala ya ufisadi na rushwa. Hata hivyo, Zelensky aliushtukia mpango huo na akaamua kujiweka mbali na tajiri huyo na kisha kuingia mzima mzima katika siasa, na mwisho wa siku akawa amefanikiwa kuwa rais katika mwaka 2019. Ilipofika mwaka 2014, katika wakati ambao taifa la Ukraine lilikuwa limeandamwa na maandamano kila kukicha ya kumpinga rais aliyekuwa wakati huo Viktor Yanukovych, alikuwa akituhumiwa kwa masuala ya ufisadi na kwa kibaraka wa taifa la Urusi, na mwisho wa siku akawa ameondoshwa madarakani na bilionea Petro Poroshenko akashika hatamu ya kuwa rais wa taifa hilo. Zelensky mwaka 2015 akiwa na studio yake wakawa wametengeneza filamu ya kihistoria ambayo ilikuwa na maudhui ya kupinga na kukosoa masuala mbalimbali, masuala ya rushwa. Filamu hiyo ikawa imempa umaarufu mkubwa zaidi na kuwa gumzo, na sasa ikaanza kumtengenezea njia ya kuingia Ikulu. Ni studio ile ile ya Kvartal 95. Ilipofika mwaka 2019 akaamua kuwania urais dhidi ya rais aliyokuwa madarakani Petro Poroshenko, na hapo katika hatua za awali akawa amemshinda bwana huyo. Baada ya kufanyika kwa hatua ya pili ya uchaguzi huo, akaibuka mshindi kwa kishindo, na kuanzia hapo akaanza kuitawala Ukraine. Historia ikaendelea kubaki na wengi waliopata taarifa hizi wakabaki midomo wazi tu. Inakuwa vipi mchekeshaji, mwigizaji leo anakuwa rais wa taifa? Na mpaka sasa ndo huyo huyo ambaye ameonyesha roho ngumu na ujasiri mkubwa wa kushika bunduki na kuingia mtaani akiungana pamoja na wanajeshi kuwashambulia wanajeshi wa taifa la Urusi. Yote kwa yote ni katika kuhakikisha tu anatetea taifa lake. Video mbalimbali zimemuonesha akizungumza hadharani, tena kwa kujirekodi yeye mwenyewe kuwa ni mara mia apoteze uhai akiwa katika taifa lake, lakini sio kukimbia katika mataifa mengine kama ilivyosikika kuwa Marekani ilikuwa tayari kumchukua na kumtorosha kwa ajili ya kulinda usalama wake, huku akiwaacha wanajeshi wakiendelea kupigana, ambapo yeye akakanusha akisema kuwa atasalia kuwa katika taifa lake na kama chochote kitamkuta basi, lakini atakuwa amepoteza maisha akitetea wananchi wake. Kwa ufupi, huyo ndo Volodymyr Zelensky, rais wa taifa la Ukraine, na historia yake hiyo ya kushangaza. Yako mengi chungu nzima, hata yale ambayo inasemekana kuwa yamekuwa ni kama kikwazo hivi katika cheo chake hicho cha urais. Mengine zaidi tutaendelea kukufahamisha. Mimi naitwa Harith Jaha.